Karibu mtazamaji, tuweze kuangalia matarajio ya hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mvua zimeweza kunyesha katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, Tanga, hali kadhalika maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba. Milimita 30.6 za mvua zikiweza kupimwa katika kituo cha hali ya hewa kilichopo kule Pemba. Usiku wa leo tunatarajia kutakuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo ya mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, maeneo ya mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Maeneo mengine yaliyosalia kwa usiku wa leo yanatarajiwa kuwa makavu na hali ya ubaridi ikitarajiwa kuendelea katika baadhi ya maeneo kwa usiku wa leo. Kwa siku ya kesho, maeneo ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua. Mtazamaji, bado tunatarajia kuwa na vipindi vifupi vya upepo mkali katika maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini, hali kadhalika mawimbi ya bahari yanayofikia mita 2. Hivyo watumiaji wa bahari katika maeneo haya mnashauriwa kuchukua tahadhari. Mvua katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara zinatarajiwa kwa siku ya kesho. Maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria kwa siku ya kesho yanatarajiwa kuwa makavu na yenye vipindi virefu vya jua, upepo wa ziwa ukitarajiwa kuvuma kutoka kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, hali ya ziwa ikitarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Maeneo ya magharibi mwa nchi yetu kwa siku ya kesho yanatarajiwa kuwa makavu na yenye vipindi virefu vya jua, upepo katika Ziwa Tanganyika ukitarajiwa kuwa kuvuma kutoka mashariki kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, hali ya ziwa ikitarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Maeneo ya mkoa wa Dodoma, hali kadhalika Singida yanatarajiwa kuwa makavu na yenye vipindi virefu vya jua, hali kama inatarajiwa kuwa katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Morogoro. Maeneo ya mikoa ya Njombe, Iringa, Mbeya pamoja na Songwe yanatarajiwa kuwa makavu na yenye vipindi virefu vya jua, hali kama inatarajiwa kuwa katika maeneo ya mkoa wa Ruvuma. Upepo wa ziwa katika Ziwa Nyasa ukivuma kutoka kusini kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, hali ya ziwa ikitarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Maeneo ya pwani ya kusini, mikoa ya Lindi na Mtwara inatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi na upepo wa bahari ukivuma kutoka kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Hali kadhalika katika maeneo haya tunatarajia kuwa yatakuwa na vipindi vifupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi yanayofikia mita 2. Hivyo watumiaji wa bahari katika maeneo haya, hali kadhalika katika kisiwa cha Mafia, wanashauriwa kuchukua tahadhari. Na sasa tuangalie matarajio ya viwango vya juu na vya chini vya joto kwa baadhi ya miji hapa barani Afrika. Hatuna la ziada kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Alamsik Binur.